Hey, welcome back to Kid Gulf Sasa TV. And tonight we are talking about how fake agents con Kenyans. And our guest tonight anaitwa Sarah Mbihi. Sarah Mbihi, you can go live with me. I'm ready to host you. Sarah Mbihi, if you can see me, please go live. Click on the link I sent you as you wait to do that. Here is our favorite video. Sarah Mbihi, is it Sarah Mbihi or Sarah Mbili? Kindly join the link. I sent you the link over there to your inbox. Sarah Mbihi, Sarah Mbihi, trying to check where you are. Sarah, kama unaniona, just click on the link. Itakuleta kwa studio hapa. As we wait for Sarah, kama huja subscribe, sasa ni nini unataka wa Kenya? Unangoja nini usubscribe? Sarah, Sarah, I'm live and I'm waiting for you. As we wait for Sarah, please subscribe to our YouTube channel at YouTube Kid Gulf Sasa TV. We have our website as well, that's www.kidsasa.com. Our IG, that's Instagram, is Kid Gulf Sasa. The IG and YouTube is run by Bwana Mkunaji. And on my side, on my part, I do run the website. So tunasaidiana hapa to make sure Wakenya wanapata all the information they need. Sarah, I'm waiting for you. If you can see the link I sent you, click on the link. Itakuleta kwa studio. It's very easy. You just click on the link and then you follow the prompt. If you wish to join the conversation, I'll be sending a link baada ya Sarah kuongea to avoid interruption. Kama uko na story yote ya agent, kama agent ashai kuibia, let's talk it out. Acha tusikie maoni ya Wakenya ni gani. Sarah, I don't know what you're doing. If you can, yes, click on the link. Nimekutumia hiyo link hapo kwa inbox. Click on the link. You follow the prompt, itakuleta hapa kwa studio. All right, I can see Sarah. There we go. Sarah,
Hi. Yeah,
habari gani?
Mzuri.
Endelea vipi?
Endelea vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah. Now, leo tunazungumzia kuhusu agents and ulijitolea kusema leo ndo ile siku.
Leo ndio ile siku.
So naomba
Leo ile siku.
Yeah, naomba utulie mahali ulipo so we can avoid interruption. Alafu sasa flow itakuwa yako. So if you wish to introduce yourself, unaweza tuambia wewe ni nani na kwa nini unataka kuongea kuhusu agents.
Yeah.
Go ahead.
Hello, repeat again. Come again.
Nasema mbona leo umeamua kuzungumzia kuhusu agents?
Okay, nimeamua kuzungumzia kuhusu agency because it was juzi nilikuwa nimepost like a month ago, 2 months ago I mean. Nilikuwa nimeuliza I need a girl. I had my boss, previous boss in Qatar, alitaka msichana ambaye atakuwa a teacher of the family, a teacher of teaching kids.
Naam. Yes.
So I had to advertise it on the group of kids, and I asked if there's somebody who is willing, Because they needed two. They needed a housemaid and they needed somebody who could take care for the kids, kuwafundisha, as in using the computer at home. So on that issue, there came a girl ambaye many people came inbox and they wanted to know about what, and it's like the lockdown ilikuwa ya kwamba there's no planes, stop, but chose this lady. The lady that they chose, she decided to be processed. Their things were being processed, but it did take long because in fact we almost gave up. So it's like when the visa came out, the lady was somehow undecided. Akasema, "I'll have to ask my mom, my parents first because hanijui, simujui. It's somebody nimemuona tu kwa kids group, sijawahi muona, sijawahi, I don't know even where she comes from." And she ended up to tell me I have to ask. Nikakuwa na wasiwasi, nikasema, how comes now she want to ask and yet she wanted the work and the visa is already out? So I had to pray God and kaambia God, wait, this one asini disappoint. I had to inbox you and I told you, please try to talk to people. If somebody is serious, wants work, na at last akuja aseme hataki kazi, atakuwa ametu disappoint, visa imeenda hasara. Okay, to cut story short, this girl alikuja akakubali and the visa came out and the process was processed and she's in fact she's in quarantine in Qatar now. And I thank God when I came back group and I said, I thank God the lady that I wanted already amefanya nini?
Okay.
Amefika. Wengine wakasema we have not to believe unless we see the visa. Nika produce visa kwa kids. Wengine wakasema visa inaweza kuwa imefanywa ujanja, just produce it. Oh no, I produced first the ticket. They said no, ticket inaweza kafanywa ujanja. Produce the visa. I had to produce the visa and then the guys, they said, okay, it's true. What came into my mind is that as far as for me, as I introduce myself, I'm a housemaid also. In fact, nimetoka kazi nikatoa uniforms sasa because my bosses are not around, I had to put on this way.
Okay.
And in this that niko nimesaidia wasichana wengi to an extent, nikakuja nikagundua agents wamekuwa wakitudanganya. Me myself, I've worked with agents in Kenya, in Nairobi, and nimelearn so many things that I want people to open their eyes. So far, nimelearn so many things to an extent hata mimi waliniacha kwa madeni. I was a broker of agents. I was coming from my home in Kitale to Nairobi kupeleka wasichana kwa maagent.
Okay.
Agent akulipi mpaka msichana aende. And it was so embarrassing how the process was being taken. In fact, I was working with one of the agents. I will not disclose her name, but the first she did and what she did, alinifanya nikaingia kwa madeni because many people were giving out money to me to give to her. And to an extent, hakuna safari walienda. But we thank God some walikuja wakaenda in another way. What I wanted to tell people, these agents, they have so many tricks. And when I want to tell you about these agents, nataka niwaambie kuhusu hawa ma agent, and at the same time I'll give you the solution, because I cannot tell you the disadvantages of them, and yet I won't tell you the advantage, the real good agent that is supposed to be assisting some people.
Yeah.
Okay, I myself, I am going to talk about my experience as a broker. Nimework kama broker for almost 2 years. Mi mwenyewe nilienda kazi kama housemaid in Saudi Arabia, nikapitia a lot, nikatoka, nikaenda Qatar, nikapitia a lot, hata nikaenda jela because of ati umepiga picha nyumba ya Mwarabu, nikashtakiwa, at last nikatoka. Another thing, I ended up in a good family in Qatar, that is an Irani family. And the Irani family wakanipenda, so I left because I had an issue at home. Now they were Walikuwa napenda kazi yangu na wakaniambia they would like niwatafutie mtu aende. So I've been taking people in that way, but still I was using the same same agents to help me because kuna vitu fulani I cannot make when I'm far, you see.
Yes.
So I ended up using the same same agents because I know their tricks, I know how they cook things, and especially let me start with the issue of before I go on the side of how I've been taking these girls, I'll talk about the issue of how these agents, they always how they always do their work especially in the office that I was working in.
Yes.
I'm not talking of all agents, but I'm talking to specifically them.
Okay.
And if at all some of their clients are hearing this, they know this truth. Unaweza kuwa apply kazi kwa agent, anakuambia, especially I'm talking about housemaids, atakupeleka, atakwambia kuna kazi, unatakana ukuje ufanye medical, utalipia hiyo medical. Hiyo medical penye anakutuma kwa daktari ni wale madaktari wenye ni mabeste wake. It's not at hiyo pesa ya medical at ule daktari ndio anakula, no. Hiyo pesa ya medical ni yeye anakula, anapea daktari 500. Umenielewa? Anamwandikia karatasi, yeye amekutoa makojo, amekutoa msichana makojo, amejua tu the important thing ni VCT na pregnancy, those two things.
Naam.
The other ones they don't check. And I thank God for Dubai. Dubai, the process is so tricky. Huwezi tumia ujanja kama ya Qatar. So what we were doing when I was there, unapelekwa kwa daktari, unalipa hiyo 5000 kwa daktari. Ule daktari umempatia 5K, still atatumia ule agent pesa through M-Pesa. Wewe unafikiri umelipa daktari, but agent anapata ile pesa yako, amekula pesa yako ya daktari. Atakuja akwambie registration fee atakula, and at the same time analipwa na Mwarabu,
Okay.
which is too painful. As Kenyans, we should look on that. These agents, me myself, I'll just go to the point of how I've been doing this. Mimi wasichana nimesaidia, I don't know them.
Yes.
That's what I will assure you. And some of them are watching now because they know I have never met them, but some they have cleared 3 years contract. Some have cleared, they are almost clearing 1 year and a half, and they are working good. What I did, I always do, I'm here in Dubai, I'm a housemaid. My former boss akaniambia I want somebody, na ule mtu mwenye msichana mwenye ameenda akiwa mzuri, unapata the family of Arabs, there are too many in that family. The sister anataka, the brother anataka, and that's how they are going. The first lady I took there, she worked well, wakaniambia nataka mwingine. So what I did, because niko hapa na nimekuwa nikiuliza tu mtu, unaweza taka kazi, niprovie kama uko serious. So I was using my son. I have a son in Nairobi.
Naam.
I was using my son-in-law because I know if this person is serious, let this person take the passport to my son-in-law so that asitoroke visa ikitoka. Na wengine nilikuwa ninaenda na conscience yangu, najua huyu hanichezi, I'm sure ata make it, ataenda. So sikuwa na wasiwasi. The moment msichana ametumiwa visa, process inafanywa, anapanda ndege. But mahali nimekuwa na challenge ni kitu inaitwa labor, makaratasi ya labor. Mi niko hapa, unapata lazima nitumie agents. Okay, I've been using Devi, hanijui. Let me name that because sitaongea upande wake mabaya. Devi amekuwa akinisaidia kunitengenezea clearance za labor. He was charging me. Unapata nalipa Devi 10,000 clearance ya labor. I don't know how they always take those papers, watanitengenezea wapatie msichana. Devi hanijui, hata kama atapata hii live anijui, hajawahi niona, but I've been communicating to him, akanisaidia. Nikaona Devi ananilipisha zaidi, let me look for another person.
So challenge ambayo nimekuwa nao, nimesaidia wasichana wanaenda in good families, but I'm not an agent.
Naam.
I always tell them I'm not an agent and I don't like that name of agency. I don't assist people as they go and I don't encourage people waende kazi nikule pesa yao. For me, msichana akishafika natumiwa pesa na huyo boss ya asanti. Anaweza nipee 500 Qatar riyal ama nipee 1000. I always say thank you. And on that, huyu msichana nimemfanyia medical free with my money, nimemfanyia everything. And if you want to believe, the last lady that I've taken juzi, kama ni pesa ametumia kwa mfuko yake, it's only yellow fever card ilibidi achukuliwe na another agent. Only yellow fever card. I paid the COVID test because I know the Mwarabu analipa. So what I always tell people, agent atakwambia anataka pesa ufanye medical, like now wanataka mpaka pesa ya COVID. And on Matthew, Mwarabu anawalipa. That's always what I always feel bad, because kama Mwarabu anawalipa, kwa nini wasifanyie huyu msichana everything? Haya, atakupatia ticket, atakwambia enda airport, hata kufuatilia. Matthew, these girls that I've taken, they are almost karibu wasichana 10 na kitu. I've been following them mpaka saa hii tuna chat. Hata saa hii sometimes I don't sleep unless I call them, I pray for them and I tell them, okay, kazi ni hivi, kazi ni hivi, be encouraged. You'll never get an agent following these ladies ati kwenye anafanya kazi, especially wakati anapitia majaribu ya Mwarabu. Agent anazima simu, hautamsikia hata kufata. But these girls, one day they will come on in KIDS and they'll tell you, Sarah ametusaidia. I don't know them. I'm not an agent. I don't want to be an agent. If a chance comes, my bosses that have been working even here in Dubai, there are 3 ladies in one family and they are watching now. I told them to come and watch. They are working in the same house. I brought them and they are comfortable. The first time they paid, I took from them some money. I told them, mkifika salary yenu ya kwanza mnipatie. Why? Nilikuwa nataka niwapime nione are they capable kuvumilia those 3 months ya probation. So one akanipatia 5,000, mwingine 10, mwingine 10. Nikarudi nikawaambia, I don't want your money. Keep them. Waliweka, wakaniambia, hey, umetuachia. Nikamwambia staki. Why? Because niliona they can persevere the place na wamevumilia. Now they are almost clearing their contract. Okay. Nataka nichanue watu.
So I have a question. I have a question before you proceed.
Yeah.
Ukiwa unawatoa Kenya, huwa unawaambia kazi ni ya nyumba ama huwa unawaambia kazi ni ya hoteli ama how does it work?
Okay. What I want to tell you and I want to uelewe tena, narudia, mimi si agent. Mimi mtu nikiambiwa wanataka msichana wa kazi ya nyumba, ninakuwa specific na kuambia ni kazi ya nyumba. Number 2, there were 4 girls ambao niliambiwa na my boss amefungua hoteli Qatar. And these girls nikawaambia hiyo kazi ni ya hoteli. Commission ilikuwa 70,000. Some wakalipa, they paid me. That I cannot deny. They paid me. And you mark you, huyu boss ticket halipi. Mimi ndo nilipe ticket, ye atoe visa. I have the chat of the boss akasema kazi ni ya hoteli. The first girl went, she signed the contract, akaona ni hoteli na akaanza kazi kwa hoteli. And I got encouraged. Hata uniform akapewa, they took photos and sent to me. They worked almost 3 months. The other girl went, the same same hotel, and all of a sudden, boom, hoteli ati imestop. Kazi ya hoteli imestop because customers are few. They want only Philippines, they don't want Kenyans. So Kenyans wanapelekwa kuosha shule. Kenyans wanapelekwa kuosha kwa supermarket, kufanya cleaning kwa supermarket. They complained to me. I had to reach to them and I talked to the boss.
The boss akaniambia, these girls, they have to be patient. Some of them, wako na vichwa ngumu. Kuna wasichana wenye umeenda ndio umeenda ni kazi ya hoteli, but umeanza kukutana na wanaume, umeanza kuhepa, umeanza kumisbehave, unapata hiyo sifa si sifa nzuri. Okay, when you have asked a good question, when I took them, I told them this is a hotel job, and they went for a hotel, and hiyo ilikuwa offer iliisha hivyo. And when I take this person, I tell you this ni kazi ya nyumba, anaenda kazi ya nyumba, it is exactly kazi ya nyumba. Hakuna mtu nishaiambia na kupeleka kazi ya nyumba na apate ni kazi ingine. No.
Okay.
That's my, yeah.
So wewe umesema we sio agent, right?
Yeah.
Okay, why do you think unajitolea kusaidia wenzako?
Okay, as per my story, I've undergone a tough life. And through my experience, I decided to help. And haikuanza saizi, ilianza nikiwa home. I come from a very humble background, and when I was in my home, I was working as a housemaid in Nairobi, somebody's house.
Okay.
I've been also working in Nakuru as a housemaid. Mahali nilikuwa nalipwa 1500 per month. So when I got married and I wedded, leaving that home, the owner of that home akaniambia, "Sarah, nimekuachilia vizuri," because she's also participated in my wedding very nicely. She gave also a bus. She participated. Na akaniambia, "I need a housemaid." Nikamtumanishia. So unapata ilianza like that. Mahali nimefanya kazi, unapata ile uzuri nilikuwa nayo, nikitoka, they want somebody na ni mimi ninawapelekea. So ikawa ni channel. I took some girls in Nairobi, I took some girls in Nakuru, some in Nyahururu, some in Thika, and ikawa ni hivyo. Na sikupenda the word agent, sikupenda kuitwa agent wala kuwa na ofisi. I was just at home, unapata tu simu, "Sarah, unaweza nisaidia msichana hapo kwenu? Natafuta msichana kwa area mwenye amemaliza shule, naongea na wazazi, nawaambia huyu msichana atawasaidia, wacha aende wafanye hivi hivi." Some of them are already married from their housemaid. And kukuja kwa issue ya wasichana ambao wanaenda majuu, Qatar, Dubai, mi mwenyewe nikifanya kazi, nikipelekwa, wa kwanza nilienda Saudi Arabia, niliteseka, niliteseka sana and I didn't lose hope. Na hizi kazi za nyumba ni kurisk. So I've been risking my life to an extent I'm here where I am. And nimekuwa, yeah, maybe you have a question.
Yeah, I have a question. Hii mambo ya like what do you think or what can you tell Kenyans ndo wasiingie kwa hii trap ya agents kuwaibia? Because napata mtu anaambiwa anapelekwa job ya hoteli ama job ya security, akifika mahali amepelekwa unapata ni kazi ya nyumba. So technically I'm sure umekuwa uko na experience ya kazi ya nyumba. So from your experience unaweza ambiaje wasichana?
Okay, what I can tell them, the first thing, ukiambiwa na agent umepata kazi, visa yako imetoka, make sure you talk to the boss. Ask these ladies that have been taking, wamekuwa wakicommunicate na their sponsors direct. I give their number to the sponsors direct. Most agents, they cannot give you the sponsors number when you are in Kenya. They can't.
Okay.
They will tell you you are going in a family of two kids. When ukifika kule unapata ni seven kids. I've been sending my chats with the sponsor to these ladies direct, and they know they can attend, they can talk on that.
Okay.
I've been sending chats. Mwarabu vile ananiambia, ninamwambia amesema hivi leo, unaonaje? Msichana anajibu, "Oh, ni sawa." And that's how I've been making my communication. Most agents hawafanyi hivyo.
So ukiambiwa na agent visa yako imetoka, before visa itoke na umepata, akikwambia umepata sponsor, mwambie you want to talk to sponsor. Because of desperation of girls in Kenya, mtu ako desperate to an extent anaona, hey, sitaki kulose hii job, wacha ni risk niende. Hauna haja ya kuuliza sponsor wako, hauna haja ya kutaka kujua unaenda familia ya watu wangapi. That's another risk yenye watu tunafanya. So unapofika job, umeenda, huyo agent amekupeleka, hata kuuliza hata ulilala aje, ulikaribishwa aje. I've been asking them, even the one who is in quarantine now. Saizi before we go live, I've been talking to her. I always talk to them daily. How are you? How is job? Unaendeleaje? No agent can follow this their clients waulize wanaendeleaje. So long as pesa yake imeingia, anamalizana na wewe hivyo. So before uende, make sure umeongea na sponsor. Ujue huyu sponsor mwenye anakuchukua ni real, ana watoto wangapi. Through talking to the sponsor kwa simu, ile sauti huyo sponsor anatumia ndio utaweza kujua huyu sponsor ni mkali. Unamjudge tu from there. Hao Waarabu unawajuanga from the word go. Vile atakuongelesha tu ni hivyo. And that's how I always do.
Na hii mambo ya kukemboi, what's your comment about it?
Ah, very good. That's a good question. Mambo ya kukemboi, I will talk about it because I have experience. In Saudi Arabia, when that is in 2015, I was there with my daughter. My daughter was working in another house. Okay, I'm old. I'm 47 years. I have two daughters. I have grandchildren. Okay, my daughter was working in another home and she was undergoing problem. My place mahali nilikuwa nafanya nilikuwa poa sana. So I tried to cheat my boss, niko na shida home, nataka kwenda nyumbani, hakutaka kukubali. So huyu my daughter akawa anapitia stress to an extent, the son of the boss anataka kumrape. Nikaona there's no any other way I can rescue her unless ni hepe na yeye twende kwa embassy, na nikabidi tuorganize na yeye through phone, nikahepa. Kuhepa nilienda direct kwa embassy. From embassy tukaenda kwa polisi. Kwenda kwa polisi tukapelekwa wapi? Tarhil. Wenye unajua watu wa Saudi Arabia wanajua Tarhil. Huko ndo tulienda na tukatengenezewa tukaenda nyumbani. I would not encourage anybody kuhepa aende afanye kazi nje. For one, the disadvantage is you will meet men that will want to have sex with you. You will meet people that will give you problem outside there in the name of wanataka kukusaidia. Unapotoroka hauna security, you are not secured at all. Mimi in my life at my old age nimependa kufanya kazi kwa contract, nimependa kufanya kazi ndani. For one, I'm secured. This COVID is an evidence people have seen. Ukifanya kazi ndani uko secured. Okay, pia kufanya kazi nje ni vizuri, but usitoroke kwa boss wako. Kama hutaki kazi, just go kwa polisi, explain your problem because agent wako hata kusikia, explain your problem and go. Okay, let me give you an example of these ladies ambao walifanya kazi kwa hoteli. Wakati COVID ilikuja problem, oh, hoteli kazi imefunga, waliambiwa wajitafutie kazi wenyewe. One girl alikemboi, and where she is, mtu ananisikiza amwambie Asha, nasikia alijiunga na prostitute wa Qatar. She is in a very bad situation now. Why run? Wengine waliamua kuenda kufanya kazi kwa nyumba because they are secured. The last person went anafanya kwa boss ndani ya nyumba, na ananiambia I wish I knew ningekuja hata kwa nyumba kitambo. Why? Kwa hoteli huko alikuwa anajigharamia vitu mingi sana, kwa nyumba hagharamii chochote, mshahara yake ni yote inaenda nyumbani. Okay, sijasema kukemboi ni mbaya na sijasema ni mzuri. Ni mbaya because where are you going? Maybe you are not secured.
Na ni mzuri kama uko na mahali uko safe na unajua ya kwamba at last utajisaidia, na si ati ukikemboi uende ukafanye kazi kwingine because passport yako hauna. Definitely you are not secured. That's the disadvantage. I don't encourage kembois.
Oh, so generally hii kazi ya nyumba unaweza encourage aje wasichana, ama kuna watu wako Kenya na wangependa kufanya hii kazi na hawajui hiyo kazi inafanyikaje? What can you tell such ladies?
Okay.
Naam.
What I can tell you, if you are a lady, most of the ladies that are coming as a housemaid, for one, most of them are single mothers. For two, wengine hata wajajaribu marriage. What I always encourage these girls, hii kazi ya nyumba ni kama marriage, ni kama maisha ya ndoa. Unapoingia kwa marriage, there's ups and down. Kuna kukosana na kuna kupendana. Ukiwa kwa Mwarabu, unapotaka kuja kazi kwa hawa watu, make sure you just assume you are married to them, because for one, they are jealousy. They do not want you to be like them. Hawataki ufanye kama wao. Wakikuona umejipodoa, mimi for now ati wanikute nimejipaka lips, hawapendi, na nimekaa nao almost 3 years going. Hawapendi, they are jealousy. Usijaribu kukuja kazi ukijua hauko ready ku bend low. Usifikiri ukikuja hapa ati utavaa zile nguo ulikuwa unavaaga ukiwa kwenu. Hapa tunavaa hii magunia 24/7. Natoa nikiingia kwa room. Mi huita magunia because naenda nazo nje, narudi nazo jikoni, nafanya kila mahali, hizo uniform. So what I encourage these girls, kama unataka kuja Gulf, take this job like you are married. And if you are married, you have to be submissive to your husband. Ukiwa submissive, hata kwa mtoto wa bosi wako akiwa mdogo, atakucommand, lazima utamsikiza. Useme haka katoka ananiambia nini? No, lazima ubend low. Yeye ndio bosi wako. Huyo mtoto ni bosi wako, hata kama kananyonya, huyo ndio bosi wako. That's what I'll encourage them.
So technically, do you think agents wanadanganya wa Kenya ama what do you think about agents with the jobs they are offering?
Okay, agents, they're offering jobs, yes. They have those links za kazi. But what I would encourage these agents, my dear agents, make a genuine thing. I have one of the, I'll give you the number of a genuine agent. Unapofanya hii kazi, ukitaka kufuatilia wa agents, na ninawaambia wasikie, hata ule mwenye nilikuwa nafanya naye kazi, these people have, they don't sleep, they have no peace. Machozi ya wasichana wenye wanateseka zinawahound. They don't have peace. I'm one of them. I once ate their money. Wengine wananidai because of those agents. Why? They don't have peace. We cannot have peace. Unapata, unapitia mashida. Wengine ni divorcee. After they eat your money, they have divorced. Wengine they don't even have even a home. Our agents wanajiita agents, akikuita town Nairobi, akupeleke kwa ofisi akae chini, asikufanyie anything kwa street. After wengine, one of my friend ambaye nilikuwa nampeleka Qatar, amesaidiwa tu kutoa tu yellow fever card, anarudi anatiuniwa tena na huyo agent, anamwambia tuende kwa hoteli tulale. How rotten are you agents? Why can't you be sympathy with your Kenyan fellows? These people, we are hungry, we have problems at home, na bado unataka kumwongezea problem. Umempima umeona hana HIV, umempima umeona hana mimba, unataka kulala na yeye kwa street, and you know yourself he's a man. Nimekupatia msichana umsaidie, tena unarudi unaanza kumtongoza. The chats alinitumia. So girls, mkiwa na agent wowote ambaye ni mwanaume, Usijaribu kuingia box yake in the name of kwenda majuu. Kwenda majuu utaenda, if God has planned you will go. But don't sell your body because of coming here. No. It's sin.
All right, thank you very much, Sarah. Umekuwa na experience ya kazi ya nyumba for long.
Yeah. Since
Mbona hujaifikiria kubadilisha nyumba kazi ama you okay with kazi ya nyumba?
Okay, when I came from Qatar, I was coming here as a tailor. I'm a designer, a full tailor. When I say this, I'm a tailor. Hata ile nguo nimevaa saizi nimejishonea in 30 minutes before ni come. I think you can see. So nilikuja hapa Dubai kama tailor, but what happened?
Naam.
Are you getting me?
Yes. Go ahead.
What happened? Nilikuwa ninapewa kazi mingi, silali, naumwa hadi na mgongo. I told my sponsor nibadilishe tu niende nikafanye kazi ya nyumba. Why? Because sikujua kazi ya tailor huku ni over, si kama nyumbani utapata time ya kupumzika. So nimekuwa na desire ya kubadilisha kazi ya nyumba, but kulingana na situation ya in these areas inanibidi tu nifanye hii kazi ya nyumba. But where I am, I'm also working as a tailor also.
Okay. Hii kazi ya nyumba pia kulikuwa na tetesi like sijui huko Saudi sijui kuko vipi, lakini kulikuwa na tetesi eti kuna watu wanalazimishwa kuosha mbwa, kuna watu wanalazimishwa kuosha nyoka. Do you think vitu kama hizo ziko?
Okay, from the experience what I know, kitu moja nafaa watu wajue, wasichana mkikuja huku, hawa watu wako na miungu yao. What do I mean by miungu? Kuna kitu ambao wameiweka ni yao. Kuna nyumba zingine utapata wako na chura. Hii chura lazima uilinde, na wameipenda ni yao. It's like a pet. Lakini issue ya kuosha nyoka hiyo siwezi kukuambia ninajua, ama ya kuosha umbwa. What I know ni paka. Where I was in Qatar, mwenye tulikuwa tunafanya na yeye kazi alikuwa kazi yake ni kulinda hizo paka, na hizo paka zilikuwa za msichana wa boss. Huyu msichana wa boss analala na hizo paka kwa rumu yake, ndio nyumba ya hizo paka, na hajawahi olewa, ni msichana wa 38 years. So I can say it is true for some of them, they come na wanaambia waangalie hizo peti, they are pet things of them, unaona?
Okay.
But nyoka siwezi kusema nimewahi ona. Kitu nimeona ni pusi na mzee kobe na hicho tundege twao, but nyoka siwezi kusema.
All right, thank you very much, Sarah.
Hata hapa tuko na ndege tu, lazima tuziangalie. So ukikuja ujue kazi ni ya kuchunga kila kitu.
Okay. All right, asante sana, Sarah.
Yeah.
We are going to take a short commercial break and then when we come back tutamalizia na this. Sarah, unanisikia?
Yeah, nakusikia.
What's your final word to Kenyans? Kuna Wakenya watching you, they want to hear what are the final words you want to tell them in regards to kazi ya nyumba and the life in Dubai and Qatar and Saudi.
My last word that I can tell you, the moment umetoka kwenyu unakuja kazi, can you be sure umejua umewacha familia nyumbani? Kuna wale ambao wameacha mabwana zao kama mimi. Kuna wale wameacha wazazi. Kama utakuja huku umejua uko na mume na ujiunge na wale wa online, my dear, God is watching you. You'll never succeed hata ukiwa na pesa ngapi. Make sure uko na vision. Chenye kilikuleta, put God ahead of you. Without God, you cannot make it in life. Another thing, what I want you to know, the moment uko hapa, Qatar, Saudi ama where, you have to know in life, without God, hauta succeed. If you are a Muslim, soma Korani yako. If you are a Christian, make sure you read your Bible every day. Hiyo ndio kinga yetu.
Okay.
Yeah.
All right, Sarah, asante sana Sarah. It was pleasure having you on this
Oh, can I give them the number of the agent?
live tonight.
The genuine agent, please.
Please go ahead. Please go ahead.
Okay, I know you've heard of her. She's called Mary. She's in Al Jamania, fifth floor. That one is in near Koja stage. Mary Wanjiku, she's a genuine agent. Na hata chukua pesa yako kama hawajakuletea visa na offer letter.
Na hiyo kazi ni za nyumba, ana offer nini kazi za nyumba?
So Ana offer all jobs. Like now, if you are ready to go Saudi, kama hauna passport, atakutengenezea passport, atakutengenezea hadi birth certificate free, so long as you are there, you want to go job and umemaanisha unataka kwenda kazi.
Okay.
Namba yake ya simu, I think I can give you, you can inquire more from her.
Okay. Oh, go ahead. Just kama unaweza isema your number if you're okay with it, iseme. Kuna Wakenya wana watch, they can get the number.
7072 0720 000 841 zero seven 20 20 000 841.
07 All right. Asante sana Sarah.
Anaitwa Mary.
Mary Wambui, right?
Mary Wanjiku.
Oh, Mary Wanjiku. All right. Asante sana Sarah, and thank you very much for creating time.
Yeah.
Pengine ukipata tena nafasi tutakuita for our second stream, and keep up doing whatever you're doing, and thank you very much for helping Kenyans.
Thank you. Welcome.
All right. Bye-bye. Have a good night.
Same.
Bye.